Vizuri na majirani. Kuna msonganyo wa maisha wa mawazo utakaokuwa nao? Hakuna msongo. Kila siku tu wewe na jirani za asubuhi mnacheka vizuri, hakuna shida. Ukimwona amekuja juu, wewe unakuwa chini, hiyo nayo inapita. Anaondoka anatamba, mimi nilipoongea tu hivi nikamwona amenyamaza, angeongea basi, angeongea basi. Wewe umenyamaza, wewe kaa tu kimya. Atatoka hapa atatamba hivyo, kama ni moto unamtafuta yeye mwenyewe, wewe unabaki salama. Na hiyo ndio dawa. Acha tu yeye anatamba. Unajua huwa mtu akikutana na mtu ambaye hataki maneno, akisema tu maneno mawili matatu, yeye ananyamaza na kaa kimya. Kesho yake sio kutamba. Angeongea basi, angeona. Yaani nilikuwa angeongea mara moja tu. Sasa atame. Lakini wewe uweke moyo kuwa mweupe. Biblia inasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Wote.
Hata kufanya hivi tunaishi vizuri duniani. Ni vizuri mno. Ni vizuri sana. Mungu atusaidie jioni ya leo. Kwa somo hili tujenge katika maisha yetu. Kesho tunaanza kugusia vitu ambavyo ni vya maana sana, ni kualike njoo jioni ya kesho. Tunaanza kuzungumza mahusiano kati ya siku za Nuhu na leo. Je, ikoje na itaendaje mpaka kufika mwisho? Wangapi jioni ya leo wanasema Mungu nisaidie kichaka hiki ambacho kinawaka moto ila hakiteketei, nisaidie kuvua kiatu ili kichaka kiweze kuteketea na hatimaye ukae katika moyo wangu. Na ni wangapi wanasema kwamba Mungu awasaidie jioni ya leo? Unaweza ukasimama mahali ulipo. Simama tu, jisikia kusimama tu. Unajua hicho ni kichaka ambacho hakiwezi kuteketea mpaka wakati unapohitaji Mungu katika maisha yako, ndipo anakupa amani, anakupa upendo, anakupa utulivu, unaishi vizuri, unaendelea kuishi vizuri. Maisha haya ni maisha yetu ambayo Mungu ametupatia tuishi nayo vizuri. Ni faida kwetu, wala sio faida kwa mwingine. Kama hitaji lako jioni ya leo ni kumpa Mungu maisha yako, tembea njoo hapa tuombe. Tembea tu. Tembea njoo tuombe. Kama hitaji